Ladies and gentlemen, so guys, acheni niongee story ya Monica Nyambura. By the way, wa Kenya, let's stop sugarcoating. Kama ni kijiko iitwe kijiko. Hakuna vile tutaendelea na kupoteza Wakenya wetu tukiona. Monica Nyambura ni mkaaji wa pale Githurai 45, Mwiki, karibu na Mwiki Primary School. Ameuliwa kwa njia mbaya sana. Na sasa kuna kitu nataka kuambia madem, wanawake, hata kama una double deal, tafadhali wacha. Ipo siku utakuja kupatikana, I swear. Hakuna vile utawasha taa na uweke chini ya kitanda. Ipo siku utaweka nini? Utaiweka nini? Utaiweka mahali kila mtu anaona. Na Mungu saa zingine anakasirika. Saa zingine Mungu anakasirika, unapata ana expose kila kitu nje. Monica, majirani wanasema they were even tired. Usiku wa manane analeta different types of men. Oh my gosh. You can't imagine different types of men. So, unfortunately, hata kama alifanya nini, she didn't deserve all that. Imagine kukata mtu ulimi. Yani, guys, I'm trying to imagine what really Monica Nyambura alifanya ndio afanyiwe huo unyama. Yani tumerudi tena 2025. Madem tumekuwa tukichinjiwa kwa ma Airbnb 2025. Sasa tuko 2026, tunachinjiwa kwa manyumba zetu. Ni sisi wabaya ama ni wanaume wabaya? Na to make the matter worse, kuna ID yenye imepatikana hapo mahali ameuliwa. Umalaya tutaacha. Kama ni mwanaume mmoja, stick to mwanaume mmoja, introduce that mwanaume to your parents. Let your parents know you are dating fulani and fulani. Because me, I'm totally disappointed, I'm totally shocked. Imagine mtoto wako ako Nairobi, wewe unapigiwa simu ati mtoto amekufa, ati ameuliwa. Alafu unajua vile watu wanaongelelea Monica vibaya, ati mara alikuwa sijui nini, ati sijui wanasema sijui wadhambi ni whatever, sijui vile wanasema. Mtoto wako anakufia Nairobi, unaanza tena matanga, sijui what. You can't imagine. Na Monica alikuwa na mtoto. She lived her life. Hata afadhali angeendelea na kukua kemboi Saudi Arabia. Alikuwa Saudi Arabia akakemboi juu ya tamaa. Huyu msichana ni kama ni wale wenye hawawezi tulia, ni wale wenye wamezoea kunyonya wanaume, yaani ni wale wananyonya mwanaume, wananyonya mwanaume mpaka kama mwanaume alikuwa ameoa anasahau na bibi yake, wanampeleka mastaili zote. Eish, I'm sorry for this, siongei vibaya but we hey, Monica Nyambura alifanyiwa unyama, na nataka muniambie, did she deserve all that? Na what really transpired to this? Ni wanaume wawili walipatana kwa hiyo nyumba ndio wakapigana, ama ni deal ama ni nini? Juu Monica hakukuwa na pesa, hatuwezi sema ati ni pesa walikuwa wanataka wakasijui. Aish, na vile nasikianga watu Rastaman wanakuanga na nini wabaya. Sasa mi nashindwa, ndio auliwe, alifanyiwa nini? Imagine kwa nyumba yako. Monica Nyambura alikuwa kwa nyumba yake, but majirani wanasema ameishi kuleta wanaume wa kila tofauti, na ni usiku wa manane manane anafanya kazi ya masaji. Eish. Mimi nasemanga kama mimi nafanya kazi ya wizi, nitapigia mamangu nimwambie, "Mam, unaona hizo pesa zenye nakutumianga, hizo pesa nafanya wizi, mimi ni mwizi hapa Nairobi. Ile siku utasikia nimechomwa, nimeuliwa, ujue tu." Ai, ambieni wazazi wenu pesa zenye mnafanyia. Hata afadhali watu wenye wako Gulf. Ai, wewe unataka soft life na hujui kama soft life iko na disadvantages. Wazazi wako wako ushago wanapigiwa simu ati oh, unajua sijui heish ameuliwa.
Unasema, unaanza kusema kutetea mtoto wako na hujui vile alikuwa anakaa. Majirani ndio walikuwa wanajua huyo Monica Nyambura. Wanasema they were even tired of that girl. Hata wengine wanasema walikuwa wanaficha mabwana zao. Sijui kama mmeona vile wamama wa hiyo ploti wameongea vibaya yaani. Eish, wanawake tujitume. Mimi nasemanga there is no way utaitisha Mungu kazi ya kukataze. Inaweza delay, lakini ipo siku atajibu maombi yako. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Ndipo nasema omba, omba utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. In Mark 24:11, is it 11:24 if I'm not wrong? Inasema nini? Whatever you shall ask in prayer, it shall be given to you and it shall be yours. Ukiwa na imani, imani is everything. Imani is everything, guys. So ukiomba kitu, ukiomba samaki, there is no way God atakupea mkate. Ukiomba samaki, Mungu atakupea samaki, hatakupea jiwe. Trust you me. Wanawake, mtajituma ama tutaendelea na kuuliwa kama 2025? Si eti naongea vibaya, and this is why I always congratulate all Kenyans working in Gulf countries. Afadhali kwenda kutesekea kule kwa nini Gulf countries kuliko hapa Kenya. Unajua nyinyi hey, watu wangu, haikuangi rahisi vile mnafikiria. Haikuangi rahisi, but tujitume tu. Tujitume na Mungu atatuonekania. You tell me why mimi niko kwa nyumba yangu, alafu nakaa day 1, day 2, day 3 ndo napatikana ati nimekufa. And I have friends. And friends cannot even this the so-called friends wa Nairobi. My friend, wamegeuka wamekuwa wanyama. Leave alone those friends. Live a private life. Let even guys, mimi nawaambianga hakuna mtu anajuanga mahali nakaa. Not even my ni cousin yangu tu mmoja hivi. Na rafiki tu mmoja. Lakini sasa wewe unaonyesha watu kwenye unakaa sijui nini, wakikutaka my friend watakuchukua hapo. Friends nowadays they have become animals. Ni ukweli guys. So Monica Nyambura, whatever killed you, whatever transpired to this, I don't know, but you didn't deserve all that. But wewe ndio ulijipendea mwenyewe. Guys, let me tell you something. Choices have consequences. Nimewaacha na hayo. Najua mtanitusi, but lazima ukweli usemwe. Not unless hujawatch hiyo video ya maneighbors wa Monica Nyambura kwa ile plot. You will never ever understand. Bye guys.